Nitakupa picha kidogo halisi ya kitu ambacho kimepelekea Diamond Platnumz kuweza kufeli pia kupata zile tuzo kutokea United States of America, na nitaanzia hapa, inawezekana tukaelewana kidogo. So baada ya haya yote pia nitatamani kuona comment yako hapo chini, unazungumzia vipi pia. Ameandika John Jackson JJ ameandika fakti fulani hivi kuhusu tuzo. Kifupi ni kwamba tujifunze awards zote za kimataifa hasa katika kipengele cha Best International Artist haziji kwa sababu ya Instagram likes au comment za kutoka nchini kwenu. Yaani kwa mfano hata Watanzania wote milioni 50 tunge comment yes kwa Diamond Platnumz na tumfanye awe trending nchini kwetu, hizi tuzo tusingezipata. Tusingezipata. Tuzo zinakuja kwa sababu ya how do you invest kutengeneza international hit song, yani tengeneza ngoma itakayo hit dunia nzima. Ingia kwenye chati kubwa kubwa za media kubwa. Mfano Burna Boy jamaa ameingia kwenye chati za muziki za media mbalimbali ndani ya Marekani. Burna Boy kamweka P Diddy kuwa official manager wake USA. Nafikiri wote tunajua fitna za mtu kama Diddy, yani P Diddy, Puff Daddy kwenye muziki industry ya Marekani. Wao wanategemea atashindwa. Kingine tutambue tuzo kama BET zinataka uwe known sana na black community ya Marekani, hasa kama umewekwa kwenye category moja na wasanii kama Wanaija and mzee. Kama haujawekeza kwenye international hit song hautoboi. Kingine, wa Tanzania tutoke home tukaombe kazi kwenye media kubwa Marekani. Hii itatusaidia kupush muziki wetu kwa kasi sana, kwa sababu wasanii wetu wanajitahidi sana but ngoma zao hazichezwi kwenye international media. So ameandika JJ ama John Jackson. Hii ni fact yake kuhusiana na kile ambacho kimetokea mpaka Platnumz akaweza kutokuwin hii tuzo. So hizi ni sababu zake chache ambazo yeye ameziandika, lakini hajaishia hapo pia. Alafu niko promise pia kwamba shout ninazo kibao nitaendelea kudropisha. Ameandika pia nitaendelea hapa. Ameandika nyimbo zetu hazichezwi kwenye media mbalimbali ndani ya Marekani. Burna Boy kamweka P Diddy kuwa official manager. Yes, hapa tumeelewana, nafikiri nimerudia tena. Okay. Songwi haitoboi kingine wa Tanzania tutoke home, sawa. Ngoma zao hazichezwi kwenye international media. Why? Because hakuna mtu anawajua au hakuna mtu anayetaka kujihusisha nao. I say wabongo ma DJs, radio host, please tafuteni kazi Marekani, msaidie kuwatangaza wasanii wetu wa Naija wao ni wengi nje na wamepenya kwenye media zote kubwa Marekani. We unafikiria nini? Lazima wacheze ngoma toka kwao, inasaidia wasanii wana hit mpaka huko. Sasa Bongo tumekaa home hatutoke, ise itatuchukua muda sana kufika level za Wanaija. John Jackson JJ. So hiki ndio kitu ambacho amekiandika mtu mzima JJ John Jackson, na sauti yangu pia leo haiko poa sana, lakini nimetamani upate ujumbe kwenye hili ambalo nilikuwa natamani kuliwasilisha kwako. So the reality picture ya kitu ambacho amekiandika JJ Jackson ni hicho hapo. Hakikisha pia unaniandikia maoni yako kupitia press ya comment hapo down, lakini pia usisahau kusubscribe, halafu tunaekana sawa. Kama umenielewa pia kupitia nilichokisoma nitafurahi sana pia, na naweza nikaishi nacho vizuri kabisa. So make sure unaniandikia chochote kupitia hapo chini, na usisahau pia kutia flag ya mabendera au kuniambia unatokea wapi kuitizama GOSSIP, yani Gossip Unlock. Niko hapa kuhakikisha wewe mtu wangu wa nguvu pia unaenjoy na mazuri kutokea hapa kwetu. Nimekuelekeza pia kwamba leo sauti yangu haiko poa sana. Lakini naamini tutakuwa tumeelewana vizuri sana. Nimekupa kwa uchache sababu ambazo huenda zilipelekea hata sisi wa TZ tu kumfelisha mnyama mkali kuweza kuwin hii tuzo ya BET Award. So That's why, na nafikiri pia tutakuwa tumeelewana uzuri kabisa. See you tomorrow is another beautiful day.